Uliwahi kujifikiria kujiua?
Kuna wakati nikawa napitia situation ambayo ilikuwa inanifanya nione kwamba siwezi kuishi.
Ulihisi unaonewa?
Hapana, mimi nilikuwa nafuatisha ambacho nilikuwa naona sahihi kwa wakati huo.
Safi, una mchumba hivi?
Hapana.
Of course, hii hapa ni AYO TV, karibu sana, na leo tunayo Miss Tanzania wa mwaka 2020 21, kutoka 20 kuja 2021. Si mwingine bali ni Rosie. Rosie ambaye tulimtegemea kumuona kwenye jukwaa la Miss World, lakini baadaye bana tukaambiwa ameondolewa na mshindi wa pili akaweza akachukuliwa kama kwenda kushiriki. Sasa hatukusikia chochote. Tulisikia tu mara BASATA wana tamko, mara uongozi wa Miss Tanzania una tamko, ila yeye binafsi hatukumsikia. Karibu Rosie.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Za masiku 2022 ikoje?
Nzuri. Alhamdulillah, iko poa kabisa.
Yeah. Mambo mengine yanaenda, right?
Yeah.
2020 22 imeanzaje kwa upande wako?
Ai, imeanza na neema, baraka, amani, nguvu mpya, yote hayo mazuri.
Okay.
Yeah.
Naona pia ni ambassador wa inaitwa ni nimeona pa ambassador, youth ambassador ya nini?
Kwenye yeah, autism.
Unajitolea kwenye nini? Okay.
Yes.
Na hiyo unaifanya wewe na kampuni nyingine ama ni wewe kama wewe?
Nashirikiana na taasisi foundations ambazo ziko na hiyo kampeni kama yangu, lakini naifanya mwenyewe, lakini pia nina foundation yangu inaitwa Roseman Ferre Autism Foundation ambayo bado naipika pika ili niweze kuhudumia jamii kupitia hiyo.
Nice.
Ndio.
Mambo mengine yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Kubwa wengi watatamani kusikia ni wewe na uongozi wa BASATA. Tumesikia mambo ya msamaha, mambo ya nini. Hebu tuambie kwa kifupi nini ilitokea? Chanzo kilikuwa ni nini? Ni kweli ni mambo ya kinidhamu ambavyo kama tulikuwa tukisikia kwamba ni ulikosea, ulikuwa huna nidhamu ama ni nini?
Unajua vitu vilienda mtandaoni na watu wakainterpret tofauti ambavyo ilivyokuwaga. Naweza ikawa nidhamu, lakini sasa ile ya kimikataba. Yaani kimikataba, sio kwamba labda nilikiuka maadili, nilipata mimba, nikafanya hivi. Yaani sio kitu kama hicho, lakini nilikosea kimikataba. Ilikuwa haiko yani sikuenda sambamba na ilivyokuwa imetakiwa, na nikapewa adhabu ya kinidhamu.
Na okay.
Yes.
Mkataba ulikuwa unasemaje?
Siwezi kuongelea mkataba hapa kwa sababu sasa siwezi pia natakiwa niongee kitu sahihi kilivyo, lakini kuna vitu fulani kwenye mikataba ambavyo sikutakikana kufanya na ilitokea kwamba nimefanya, kwa hiyo ikabidi nipewe adhabu ya kinidhamu kama hiyo ya kutokwenda Miss World.
Unajutia?
Kufanya kosa? Of course. Kosa si zuri, na nililipa hiyo adhabu ya kwenda kupata hiyo opportunity ya kwenda kushiriki Miss World. Kwa sio kwamba niseme kwamba siwezi kujutia, hapana. Ni kitu ambacho kilinipa impact mbaya. Kwa hiyo ni kitu kibaya.
Okay.
Yes.
Tueleze kwa namna gani ilikuathiri.
Ile kitu iliniathiri kwa ukubwa sana. Kwa sababu kwanza ilienda yani Watanzania walivyoipokea, ilienda kimitandao, unaelewa? Na siku hizi tunavyojua mitandao iko wazi. Watu wanaona, watu wana comment, watu wanatoa maoni yao kutokana na wanavyofikiri.
Wanaandika chochote, yeah.
Yes. Kwa ile ndio iliniathiri sana. Kwa sababu kitu kile ni kitu ambacho huenda ni cha kawaida, naweza nikakivumilia kama binadamu kwamba okay, nimekosa sawa na natumikia adhabu yangu sawa, lakini sasa ilivyoenda public ndio ikaleta athari. Na hapo ndo yote ambayo yani mengi yalitokea baada ya hapo. Ndio maana hata mlikuwa mnanitafuta hamnipati. Hiyo yote ni kwa sababu ya ile watu walivyoipokea. Kwa sababu walikuwa nilipata judgments nyingi, nilipata yani maoni ya negativity nyingi, wengine okay wako upande wangu sawa, lakini kuna zile ambazo zilikuwa nje kidogo.
Okay.
Watu wanakudefine wewe jinsi ambavyo wanataka wao kutokana na watu walichokisikia. Unajua hizi habari kwamba mtu amevuliwa taji au mtu amevuliwa uwakilishi ishai kutokea nyuma hapo. Na wengi ilikuwa ni kavuliwa taji kwa sababu amefanya kina hiki, kwa hiyo hata yani sio miss. Lakini yangu ilikuwa tofauti, miss kuvuliwa taji, uwakilishi.
Ulivuliwa uwakilishi. Okay.
Kwa ile watu hawakuielewa kwamba ni uwakilishi, wakaona okay, Rose amefanya kitu cha ajabu sana huko. Yes. Kwa hiyo mapokezi ya watu ndio ile upokeaji wa Ndio iliniathiri sana.
Familia vipi?
Ilikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sababu sitamani hata kuiongelea, lakini walikuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu unajua ni watu ambao wamekupa support kuanzia unaanza, wakiamini kwenye ndoto yako, alafu ije kutokea tofauti, wanakuwa kama kwa nini tulimruhusu akawa exposed? Unaona, I could have been a normal person, niendelee tu na shule, nimalize, niendelee na michakato yangu ambayo ya kawaida kama binadamu mwingine, lakini ile kwamba nimekuwa Miss Tanzania, kila mtu ananiongelea. Sasa kuna hii habari imekuja, watu wameanza kuniongelea tofauti, iliwaathiri sana kwa kiwango kikubwa. Yaani kuna wakati hata walikuwa wakiniangalia, yaani hawajui wafanye nini, kwa sababu wanaona napitia kitu kigumu, alafu bado mdogo, ndo kwanza nimeingia kwenye tasnia ya hiyo ya urembo sawa, lakini ile kujulikana, alafu kitu kama hicho kinatokea.
Urembo.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwao.
Okay. Na nani ambaye alijutia zaidi? Baba, mama?
Uzuri hamna aliyejutia. Tunaamini kwamba Mungu analeta baraka, lakini pia analeta changamoto tuzipitie. Kwa hiyo walikuwa pale kuto kujuta, bali kutafuta suluhu kwamba tufanye nini sasa mtoto wetu akae sawa, tufanye nini sasa ili vurugu lipite, abaki kwenye ile state yake sawa sawa. Kwa hiyo yes, tukawa tunashirikiana kusali. It was all about me. Haikuwa tena about Rose being Miss Tanzania. It was about Rose being Rose. Kwa sababu sasa hapo ilirudi kwangu mimi sasa mental health, afya yangu kama afya sasa kawaida, kwamba kwa sababu nilianza kuumwa, kuna wakati nilidhoofika, siwezi hata kutembea, naanguka, natetemeka, nikawa napata panic attacks. Kwa hiyo kwamba it was about me sasa. Walirudi tukakaa pamoja, tukawa tunasali, tunaenda hospitali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo it was all about me. Haikuwa ile habari ya kujuta kwamba sasa tufanye nini nini, no. Ndio maana hata mliniona tu niko kimya kwa sababu nilikuwa najitengeneza, changamoto ipite, alafu
Sawa. Familia yako ni ya namna gani na wakati unaenda kushiriki ilikuwaje?
familia yangu iko very supportive. Tuna ule tuseme umoja wa kusapotiana kwenye chochote. Na hata ikitokea kama hivyo shida, hatuangalii chochote zaidi ya kukuangalia wewe ambaye unapitia hiyo shida tuweze kukusaidia. Kwa hiyo ni ile kwamba walikuwa very supportive kwa sababu hii kitu ya urembo na nini nimeanza tangia niko mdogo, wananiona kwamba niko natamani kushiriki na vitu kama hivyo, wakawa wananisupport. Kwa hata jambo hilo lilivyotokea, wakawepo pale kwa ajili yangu. Sasa baba na mama, yani ni watu ambao, yani sasa pale nilijua kweli, oh, kuna hii nguvu ya wazazi. Yani nikaona, yani niliona position zao pale kiuhakika sasa. Yani unajua sisi wanadamu tunaishi tu kwamba baba yupo, mama yupo, lakini sasa kipindi kile ndo niliona kwa kweli, kwa sababu walikuweko pale kwa ajili yangu. Yani kila siku lazima tuongee, lazima tusali, lazima wazie kwamba labda hata nawaza nini sasa hivi, kwa sababu tu nisifanye chochote kibaya au yani kisitokee chochote ambacho kitaweza kunitoa, yani kunitoa kwenye, yes, kwenye ile
Okay. Uliwahi kujifikiria kujiua?
yani hali gumu, lakini sio kujiua direct, lakini nishai kufikiria kufanya vitu vya hatari, na huenda hata ningeachwa mwenyewe wakati huo ningefanya. Nishai kufikiria kwenda hata baharini tu kukaa. Sasa mtu mwenye mawazo hawezi akaenda baharini tu akaangalia maji. Huenda ningejitupa huko baharini nikajitosa. Nishafikiria kwamba yani kuna wakati nikawa napitia situation ambayo ilikuwa inanifanya nione kwamba siwezi kuishi.
Wow.
Yeah.
Pole. Uliwaza hadi hivyo? Ni maneno ya Watanzania.
Sio maneno, yani ile wakati unaona kabisa unapambania labda ndoto yako alafu haiendi, labda imekatika hapa katikati kidogo, yani ni ile kitu tu ya kuwaza kwamba okay, yani siwezi kuendelea, umeona. Lakini uzuri sasa wazazi wangu walikuwepo, wazazi wangu, jamaa zangu, watu wangu wa karibu, wakanionyesha kwamba hii ni changamoto Rose, unatakiwa uipite, ipite tu, achana nayo. Yani achana kuwaza kwamba labda nimekosa kwenda Miss World, labda nimekosa, yani ile taji yangu imechafuka kidogo. Yani haimaanishi kwamba Ndio mwisho. Kwa pale ndo nilipata nguvu.
Okay, da pole sana.
Yes. Asante. I'm sorry.
Tunaomba tishu.
Yeah.
Na kuelewa. Na tulikuwa unapambania, unaenda BASATA na sehemu nyingine kutafuta kama haki yako.
Yeah. Yes.
Ulihisi unaonewa?
Hapana, mimi nilikuwa nafuatisha ambacho nilikuwa naona sahihi kwa wakati huo. Kwa sababu najua ni tukio ambalo lilikuja tu papo. Kwa sikuwa najua nifanye nini. Alafu sio kwamba tu nilienda BASATA, niliitwa BASATA kwamba kuna tatizo hili na hili limejitokeza. Kwamba unataka kujibu yani okay, haya mashtaka ambayo yameletwa. Nikajieleza. Kwa hiyo pale ndo BASATA wakaona okay, kumbe hili linasovika. Tufanye hivi. Ndio maana wakaona niko na BASATA kila wakati naenda BASATA, mara BASATA. Paka yani imekuja kuwa public, ilikuwa tayari tushakaa vikao kwa nyuma kwa sababu aliniita, sio kwamba tu nimeenda mwenyewe. Yes.
Okay.
Yeah.
Ushaandika barua yoyote labda kwa uongozi labda kuhusu msamaha?
Yeah. Kama unaona nimeomba msamaha public. Sio kwamba tu nimekuja public, lakini nilishatengeneza huko chini. Shaomba radhi na mambo yote yako sawa sasa hivi. Yes. Na amani ipo tayari. Na ndio maana hata leo nimekuja nina amani na wanajua niko hapa. Tunaongea vizuri kabisa.
Baada ya kuandika barua alikwambia nenda na kule kule kwa dunia ukawaambia kwamba unajuta.
Hapana, haikuwa kiivo. Hii ni kwa sababu unajua sisi kama nilivyokuambia haikuwa ni jambo kubwa kiivo. Lakini kutokana na sintofahamu ambayo ilikuweko kwenye mitandao na nini, na Watanzania wana hamu ya kujua kutoka kwangu. Unajua sikuongea muda mrefu sana.
Sure.
Na hata nilivyorudi mitandaoni niliendelea na mambo yangu kama kawaida, lakini sikutaka kuongea chochote. Sasa kama sasa hivi iko sawa, kwa nini tusionyeshe pia Watanzania kwamba mambo yako sawa, tuko pamoja, nguvu ni moja, mambo yanaendelea.
Okay.
Yes, ndio hicho kikubwa.
Aliyechukua nafasi yako ya kuwakilisha kwenye Miss World.
Yeah.
She's your friend.
Yeah. Ni marafiki, tunawasiliana. Yeah.
Kipindi kile ilivyokuwa kwenye situation ilikuwaje kwako? Alikuwa mtu wa namna gani kwako?
Unajua kipindi kile sikuwa hata nawaza mengi sana. Na yeye nilikuwa ni mtu ambaye namfikiria kwa upande mwingine tofauti na watu labda wanavyodhani. Labda nitakuwa namfikiria amechukua nafasi yangu, unajua zile. Nilikuwa namfikiria kwa sababu yeye ni msichana pia ambaye hii kitu kimetokea amepewa tu yeye. Sio kwamba alisema jamani mvueni taji au mvueni wakilishi afu mnipe mimi. No. Kilimtokea. Kwa hiyo ile pia ni changamoto kwake kwamba Rose atanifikiriaje. Lakini kwa pale tu na tulikutana, nakumbuka BASATA, nikamwambia it's okay. Tutayavuka haya. It's gonna be alright. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa hatuongei sana kutokana na kila mtu anapitia cha kwake. Lakini ilikuwa sawa na sasa hivi tuko sawa.
Okay.
Yes.
Mnaongea fresh nini, hamna noma.
Kabisa. Yeah.
Bado najua watoto wa kike bana kidogo.
Mashonde nini? Hapana, haiko hivyo.
Yeah. Wewe ni wakishua?
Mimi ni wa kawaida.
Baba anafanya kazi serikalini nini, anarudishwa na gari la STL. Mama yuko zake taasisi fulani hivi.
Hapana, mimi ni wa kawaida.
Kweli?
Yes.
Background yako ikoje?
Kivipi?
Yaani familia. Mkate Blue Band nyingi ama tunakula kachukue miogo pale, changamka kabla haijaisha.
Nilipata bahati ya kukulia mazingira karibia tuseme yote. Ya kula Blue Band, ya kula miogo. Yaani ni vitu vya kawaida. Kwa yani siwezi nikasema eti siwezi kula miogo, no. Yaani siko hivyo, ndio maana nakwambia kawaida kwamba maisha yote ni sawa na yani nimekulia kawaida.
Safi, una mchumba hivi?
Hapana.
Hauna? Kwa nini?
Kwani ni kitu cha lazima?
Wewe ni mrembo, tena wa nchi, unawakilisha warembo wote. Kwa Miss Tanzania ndio nchi. Yaani unatambulika kabisa. Imekuwaje uko single? Hujaamua?
Unajua kipindi sasa napitia yote yale, nilijikuta niko peke yangu. Yaani simaanishi peke yangu kwamba hakukuwa na watu walikuwepo, lakini nilijikuta kwamba nahitaji muda wa mimi kama mimi, mimi kama Rose, kujijenga ninavyoona ni sawa, au kupitia malezi ambayo nimekulia na watu ambao sasa hivi niko nao hivyo. Kwa hiyo nikaona vitu vingi vinani stress. Yes, kwa nini nisitoe stress zote? Nitulie sasa, nifanye mambo. Kwa hiyo
Okay. Kwa maana alikuwepo huyo mtu ilo ndo ukaona, ama hakuwepo hata before unashiriki?
Alikuwepo.
Okay. Wewe ndo ukaamua umwambie bana tutulie.
Yes. Hapana, ni mapatano yetu.
Mnapatana kuachana?
Yes.
Okay. Ni yeye alikuwa nani sasa? Shida ilikuwa ni nini? Situation tu.
Yes, kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu sana.
Kwa zimeisha sasa mnapatana kurudiana.
Hapana. Yeah, yani
Au mapenzi yameshaisha, yani vimepita, vimeondoka na situation iliyokuwepo.
inaitwa kazi iendelee, yani tuendelee tu na kazi.
Okay.
Yes.
Unampenda
Hapana.
kabisa.
Yani kwani tunaongelea haya? Hapana.
Ataona hii, natamani ajue bado unampenda kabisa.
Hapana. Yeah, kama binadamu tu.
Yeye anarudi kwako kuonesha I miss those moment na bado nakuhitaji.
Hapana. Ni tayari nishatoa akili ya mapenzi. Nimefocus zaidi. Yes.
Kuna mtu aliye kusema kudate miss ni stress kwa sababu kila mtu anamwangalia yule miss.
Yes.
Kila mtu anamtaka yule. Na mwingine akaniambia ukitaka mrembo dili na hawa namba 10, namba 8, watu hawadili nao, wanadiligi na yule namba 1.
Yeah.
Hiyo unathibitisha hiyo?
Yeah.
Unaamini yani?
It's stress.
Kweli?
Yeah. Nature. Ni stress.
Katunzi unasikia ni stress. Why?
Ndio. Ni stress. Kama ulivyosema, ni mtu ambaye anaangaliwa sana. Labda huenda hata watu wanatamani kujua na date na nani. Yaani unajua hizo vitu. Kwa hiyo inampa kama threat, inakuwa kama threat kwamba kila mtu sasa ndo wewe. Kwa hiyo inakuwa ina stress, inakuwa hamna amani.
Simu nyingi, uka DM, ukafanya hivi bana kutafuta bana.
Kwa hiyo inakuwa yes.
Okay. Do. Na ukiwa na date unakuwa mtu namna gani?
Kwa kawaida. Kwa kawaida kama hivi tu, hapana, kila mtu na maisha yake.
Kushikia na simu.
Yes.
Uko wapi sasa hivi? Nakuja.
Kuna zile tu za kawaida kujuliana hali. Lazima, yeah? Attention kidogo. Umefanya, umekula hizo, lakini sio ile kwamba ndo.
Sema mchizi inaonekana alikuwa ana enjoy sana kwa awamu yake. Bado uko chuo?
Yeah.
Unamaliza mwaka gani?
Saizi niko mwaka wa pili, mwakani naingia mwaka wa tatu.
Kwa ulishinda taji ukiwa mwaka wa kwanza.
Yes.
Wow.
Yeah.
Wow. Historia umeandika, si ndio?
Kabisa.
Sidhani kama ilisha kutokea mtu wa mwaka wa kwanza akashinda.
Sidhani.
Na kwa chuo chako ndo mtu wa kwanza, si ndio?
Miss Tanzania, yes.
Wow. Na wao walivyoona haya mambo si ndio ilikuwaje huko jamani?
Walipokea vizuri sana. Mambo yale ya kushinda,
Ya kutolewa, ya kuvuliwa ile nafasi.
walisikitika kwa sababu ni watu pia baada ya kushinda walinipongeza sana.
Kweli?
Wakawa wananiita ofisini, nimeingia hata sehemu ambazo wanafunzi hatuingiagi.
Wacha.
Yes, ile kwamba hongera sana, umetuwakilisha vyema, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya matatizo walirudi sasa, Rose, nini shida? Pole. Haya, umerudi shule, pambania shule sasa. Endelea na yes, fanya hivyo, usiwaze.
Concentrate, yeah.
Walinitia moyo kwa kweli, kwa sababu nayo kurudi shule haikuwa kazi ndogo, unaona? Kwa hiyo walinitia moyo kwamba okay, unarudi shule vizuri, pambana. It's going to be hard maybe, lakini fanya vizuri. Yes.
Safi, safi. Kuna kitu natamani kusikia kutoka kwako. Tunajua mambo ya kuzaa hairuhusiwi, si ndio?
Yeah.
Ukishakuwa misi, si ndio?
Yes.
Inachukua muda gani?
Inachukua muda gani
Yaani wewe mpaka uwe na mtoto sasa kusema unaingia kwenye mambo ya kuzaa, inabidi au ndo utavua taji?
Yes, kwa sababu unajua kila Miss ana kipindi. Kikawaida kwa Tanzania ni mwaka mmoja, na hata sehemu nyingine ni mwaka mmoja ambapo unavaa taji yako unless ikitokea kitu kingine, mfano labda kama hivi corona ilivyotokea hivyo, na kama mimi hapa bado shindano bado lipo, bado nina taji langu hapa. Yeah, lakini baada ya kuvua taji then you're good to go. Kama unataka kuanzisha familia sasa, kama unaendelea na mambo mengine kawaida, hutaki sana kufanya urembo, hiyo ni wewe.
Ukitokea umepata ujauzito sasa hivi unavuliwa taji.
Ndio. Yeah.
Kuna masharti magumu.
Yeah.
Uliagana vizuri na boyfriend wako wa zamani wakati unaenda kushiriki? Alikuwa anajua yote haya.
Yeah.
Ila kudate unaruhusiwa.
Yeah.
Kuwa na watoto, kuolewa ndo hairuhusiwi.
Yes, ni vile vitu ambavyo yani hairuhusiwi kuwa na mtoto au kupata mimba.
Ila kuolewa pia sio shida.
Hapana, hutaki kuolewa.
Wewe ni Miss, sio Mrs.
Unakuwa Miss. Okay. Hapo nakupata.
Yeah.
Mashindano yanakuja tena nimesikia.
Ndio.
Unayaonaje na una comment gani?
Naona kwanza ni mazito kwa sababu ukiachia yote sasa yaliyotokea, warembo walikuwa na ule utayari tayari, wana utayari wa kuyafanya yale ambayo yanatakikana ili kushinda ile taji. Kwa kama tumeona, maana japo nilikuwa nimekaa kimya lakini wanafuatilia. Mtanange ilikuwa ni mzito, naona kila mtu ni mrembo, kila mtu sasa ana focus kuona na pambaniaje taji na ikaje project zangu sawa. Kwa paka wamechujwa hivi, wako top 20 saizi, wanakaribia kuingia kambini. Naona unaendelea vizuri na I can't wait.
Okay.
Yes.
Hivi ishawahi kutokea wewe ukawa hujamkubali, yani wewe si ni miss, unatakiwa kukabidhi taji. Ikatokea mshindi ukawa unaona hajakidhi vigezo, ukagoma kumpa, inaruhusiwa hiyo?
Hapana. Kwa sababu judgment iko mikononi kwa judges.
Hairuhusiwi.
Kwa hiyo utakuwepo pale. Kama wewe, kama mfano nifikiria sasa mimi ndo sijamkubali mshindi. Ina maana kama mimi ingekuwa labda yule wa nyuma hajanikubali angeamua anitoe, hapana.
Okay.
Kwa ni iko.
Kwa maamuzi yanabaki kwa wale majaji.
Yes, sio ya watu wote, sio labda mfano kama mwenyekiti sio judge, hawezi kusema chochote. Ni wale majaji wanachagua pale.